Naitwa Albert Chalamila, nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa takriban miaka 3. Nilivyoiacha Mbeya nimeiacha salama, na nayo furaha hapo kwamba pia naipokea Mwanza ikiwa salama. Lakini usalama wa mkoa wa Mwanza ni ninyi mlioko hapa wote. Watu wengi walikuwa wananikaribisha sana kwa simu, kwa message kwamba karibu sana, tuje tusaidiane kutatua changamoto, lakini nilikuwa najibu, wengine nilikuwa nawajibu, mtakuwa mmenisaidia sana kama mtazipunguza wenyewe kabla mimi sijafika. Nilikuwa najibu wakati fulani message hizo kwa sababu naamini mgeni anapoondoka ama mgeni mwenyeji anapoondoka, mgeni anapokuja, huwa kuna baadhi ya wachache kuona kama vile mambo mapya yanaanza. Ukweli ni kwamba hakuna kipya kitakachoanza, ila ni mwendelezo wa pale alipoishia. Na kama ni mwendelezo wa pale alipoishia, maana yake tutafanya kazi kwa umoja, kwa mshikamano na kwa kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mwanza unafikia kile kilele cha yale matarajio yanayotarajiwa kufikiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wana Mwanza, mtakumbuka siku chache zilizopita aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifariki. Lakini kwa mujibu wa katiba akachaguliwa ama tukafanya muendelezo wa aliyekuwa makamu wa rais kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye sasa aliyetuteua mimi pamoja na kaka yangu Mongella kuwa wakuu wa mikoa wa hii mikoa miwili. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kama mwenzangu alivyokushasema kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini kwamba tunafaa kuendelea kuwa sehemu ya kuyabeba maono yake, kushirikiana na ninyi katika kuainisha, kubainisha, kuchambua na pengine kuelezea vizuri itikadi na falsafa zake, ili mwisho wa siku tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu basi wanapata kile ambacho wamekusudia katika hii mikoa yetu ya Mwanza na mkoa wetu wa Arusha. Haikuwa kazi nyepesi nafikiri kwa kuteuliwa kwetu. Wengi wangetamani, lakini hata sisi pia tulikuwa tunatamani. Na wengine walikuwa wanatuona tumejikunyata, wanachora mpaka vipicha kwamba haka jamaa kambea haka, mama anza nako haka. Unalala kwa ajili ya kupumzika usiku, lakini unaamka umechoka. Sasa sijui ilikuwa ni miezi fulani migumu sana. Lakini mwisho wa siku wanasema vyeo hivi ni vya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumeteuliwa ili tuje tufanye kazi kwa pamoja. Na mwenzangu kupelekwa Arusha, amepelekwa kule pia ili akayaendeleze yale ambayo anadhani Mwanza yalikuwa ni mazuri zaidi kufikia hapo tulipofikia. Ndugu zangu wana Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana matarajio makubwa sana hasa kwetu viongozi aliotuteua ili tuendelee kuwa wawakilishi sahihi katika ngazi za mikoa, za wilaya, za halmashauri, ngazi za tarafa, kata na hata vijiji, ikiwezekana mpaka vitongoji. Tunaamini maendeleo ya watu mara nyingi yanaletelezwa ama yanachangiwa na sisi viongozi, lakini yanaweza pia kucheleweshwa na sisi viongozi. Kwa hiyo nitoe rai kwamba mimi mkuu wa mkoa nitaomba ushirikiano wenu mkubwa sana, kila mmoja kwa jukumu lake alilopangiwa, kwa sababu tutakapofeli kuto kufanya yale ambayo yametarajiwa, na hivi punde, kwa sababu aliyekuwa rais alifariki, akaingia rais wetu Mama Samia, tunaweza tukaonekana tunacheza mchezo wa kusabotage maendeleo na kulichafua jina la rais wa sasa kwamba hawezi kazi aliyopangiwa nayo. Kwa mimi niwaombe sana, kila mmoja mahali alipo, ni mtendaji wa kijiji, ni mwenyekiti, ni askari, ni mfanyabiashara, afanye kazi kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kukimbia na sio kusimama. Naamini hapa ulipo unakimbia. Sasa ili ukimbie zaidi, maanake na sisi tunahitaji kukimbia zaidi. Hilo ndilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, na hasa watumishi wangu wa umma, mtakumbuka kwamba pia Mheshimiwa Rais msisitizo wake ni kukusanya mapato.
ili aweze kutumika katika hii miradi mikubwa na midogo midogo. Lakini ukusanyaji wake anaousisitiza sasa Mheshimiwa Rais ni kwamba tusiende kunyang'anya fedha za wafanyabiashara. Tutumie elimu ili tupate kodi. Kwa hiyo naamini wafanyabiashara mpo hapa, hamwezi kutudondosha. Mimi niliwahi kutokea kule Mbeya, niliwahi kufunga maduka mengi kidogo. Lakini wale watu ilikuwa ni swala la elimu tu. Tulifika wakati tukaeleweshana. Sasa kwenye kueleweshana kuna njia nyingi. Inawezekana njia nyingine sikupendeze sana, lakini mwisho tukaelewana. Kwa hiyo yawe ni matarajio yangu kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia, anaposisitiza tukusanye kodi pasi kutumia nguvu, maana yake anamaanisha ninyi pia walipa kodi msitumie nguvu kulipa kodi. Yaani iwe ni kwa namna kubwa mbili. Wewe ujitambue kulipa kodi ambazo nadhani ni halali, lakini na vyombo vingine pia ambavyo vinakusanya kodi kwa maana TRA. Tumekushaambiwa tusibambikie watu madeni, tusibambikie watu mapesa, ili kodi zetu ziweze kukusanywa vizuri. Na ili kwa wakurugenzi wetu, domestic revenue tunazihitaji, lakini tukaendelee kuwa bunifu zaidi ili tuhakikishe kwamba kodi zetu zinafanya kazi kubwa ambayo imekusudiwa. Nimeona halmashauri ya Nyamagana imepangiwa kama bilioni 17 na milioni 300. Nimeona Ilemela imepangiwa bilioni 9 na milioni 500. Nimeona Magu imepangiwa bilioni 2 na milioni 500. Nimeona Kwimba bilioni 2 na milioni 300. Nimeona Misungwi bilioni 2 na milioni 300. Nimeona Buchosa na Ukerewe bilioni 3 na milioni 200. Lakini nimeona pia halmashauri ya mwisho mmekusanya, mmepangiwa bilioni 2 na milioni 400. Na mwisho kufanya bilioni 43 kwa maana domestic revenue. Mwanza hoye. Sasa mapato haya ni muhimu sana sisi kuweza kuyakusanya, lakini kwa msisitizo mkubwa tusitumie nguvu kubwa. Anachokimaanisha Mheshimiwa Rais, anamaanisha tutumie nguvu kubwa sana ya akili kuweza kumob hizo fedha na sio nguvu kubwa ya miundombinu mingine. Ingawa ni kweli kwenye serikali kuna cohesive apparatus of the state ambazo ziko pale kwa ajili ya kucoerce whoever ambaye anafanya kazi ambayo haijakusudiwa, na ndio kazi. Sasa tukifikia huko tutamwambia pia Mheshimiwa Rais kwa nini tumefikia huko.